Mimi niliyesimama hapa mbele yenu naitwa Seba Ndekelo Saida, na hawa mnaowaona hapa nyuma yangu ni wananchi wa kijiji cha Maganzo, at least kitongoji cha Majimaji ambacho amezaliwa Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Mimi na umri wa miaka 49 sasa hivi, niko madarakani wenyekiti wa kitongoji miaka 20, na hii nadhani ilikuwepo nuru ya uwepo wa Mfalme Zumaridi katika kitongoji changu cha Majimaji kilichoko mkoani Mwanza. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Kwa kweli Mfalme Zumaridi, mimi ninapokaa na anapoishi yeye kama mita 150 hivi. Mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo ilikuwa inajiweza kwa kweli, hata yeye anafahamu. Mama Mwana Mandusela hapa namfahamu, baba yake na huyu sote tunamfahamu Mzee Edward. Mzee Edward alikuwa anafanya kazi petrol station ya Mohammed Trans pale Maganzo. Hatimaye alipunguzwa kazi akahamia kwa baba mmoja ambaye sasa hivi naye ni marehemu, anaitwa Mzee Tagi, Tagi Kadilana. Alifanya kazi pale. Mfalme Zumaridi, sitaficha, ainuliwe Mfalme Zumaridi. Baba yake na huyu alikuwa kolokoloni pale kwa Mzee Tagi. Kwa kweli ni historia ndefu sana. Alikuwa mlinzi kwa Tagi pale. Mama Mwana Mantusela alikuwa anauza duka la ushirika. Muda wa maduka ya ushirika ulipita, akawa mama wa ndani, akakaa nyumbani akisubiria ale kinachopatikana, sio anachokitaka. Katoka kule ajira hakuna, alichotoka kule alikuwa na ujuzi wa kuchoma keki tu. Hakuuficha ule ujuzi. Alikuwa na mabinti wawili, mmoja sasa hivi kisha tangulia mbele za haki. Nani yule? Nani? Lydia nilikuwa nafahamu, na huyu na hao kaka zake kina Funki, kina Mantana na Sobi wale. Basi hali ikawa mbaya sana pale nyumbani. Mama ana ujuzi kichwani wa kupika keki tu, hana kazi, nyumba ya tembe, choo kwa jirani, upendo kwa majirani haupo. Maana kila siku familia huyu ni omba omba tu. Kwa kweli familia ya huyu ilikuwa na jirani mmoja alikuwa na uwezo, Bwana Nela Mataba hapa, ilikuwa inakwenda pale usiku, wakienda saa 1 mpaka wanakula pale, mpaka wafukuzwe hivi, tunataka kulala, wanaangalia TV kwa huyu baba hapa. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Kwa kweli huyu wana Mwanza, nyinyi mna bahati. Wana Mwanza mna bahati kuliko sisi alikotokea. Sasa hivi sasa tunaanza kufahamu na sisi. Nadhani wana Maganzo wamekuja, wameona watu wa Mwanza wanang'aa kwa sababu ya kuombewa, shida zinatoka. Kwa kweli ndugu zangu wana Maganzo, mimi nashindwa kulia tu. Unakuta sisi zawadi ya friji labda uisukie uiangalie kwenye TV tu kwenye matukio ya harusi, lakini hivi umetoa, watu wa Mwanza wanatoa, wanafanya nini? Yaani basi sisi tu hata kupiga hapa simu zetu sisi za kubonyeza, sio za kutouch. Tumeona aibu hata kumpiga Zumaridi hapa. Bahati alikuwepo mwenzetu tu mmoja hapa ndio anasimama. Kwa hiyo wana Mwanza, la, mna bahati sana. Eti sisi tunakaa naye mita 100, mita 10, mita ngapi? Tuna shida, tuna magonjwa, tumezingirwa kila aina ya ushetani mwilini mwetu. Lakini wana Mwanza eti kutembea tukwenda weseni wanakutana na Zumaridi. Mungu yuko ndani yake, wanapata upako. Na sisi sasa tumepata somo. Eti 6,000 itatushindwa kuja hapa kusali Jumapili. Mimi huwa nakuja na mke wangu, nadhani huwa mnaniona Tunaombewa. Mimi Maganzo makando kando hakuna.
Ukinisema vibaya tu unakutana na Mungu wa Zumaridi. Ndugu wana Mwanza, mimi kwanza hapa ni mgonjwa wa kisukari. Subiri sasa. Nilikuja kwa Mfalme Zumaridi akaniombea. Sasa hivi napiga wali, napiga nini, vipimo vinaonyesha 5, 6, lakini wako wenzangu ambao hawafahamu uwepo wa Mungu, hawafahamu na Mungu yuko kwa watu gani. Wanateseka sasa hivi, wanakula kwa kupima, wanafanya nini. Mimi sasa hivi nitapiga wali, nitapiga pilao, koka na kunywa, chai na kunywa, mambo yanaenda. Mimi Mfalme Zumaridi kumfahamu sio juzi, si reni. Mimi mke wangu mama mwenyekiti aliugua titi. Angalia maajabu. Dada yake kaenda kujifungua, akafanyiwa operation, akafa kwa operation. Mke wangu siku 4, nyi mashahidi, titi likavimba. Akawa analea watoto wawili, wa dada yake na wangu amezaliwa, waliachana siku 3. Yule tarehe 8, mwingine tarehe 5 amezaliwa watoto wa dada yangu shemeji na mke wangu, titi likavimba. Madaktari wakatoa plan yao wafanyiwe operation ya nini? Ya titi. Mke wangu akakataa kwa hofu ya nini? Ya kufa kama alivyokufa nani? Dada yake. Siku moja Mfalme Zumaridi akampigia simu. Wamesoma darasa moja na mke wangu hapo. Hakuja tu kwa sababu alikuwa na uzuri kidogo. Akampigia simu, Pendo, nimeona unaumwa titi limevimba. Weka, chukua maji kwenye kikombe. Yuko hospitali na mafuta na yasalia huku na upake pale, utaona majibu yake. Kweli akafanya hivyo, akaombea yale maji huku kwa njia ya simu usiku saa 8, akapaka pale, akaosha pale. Saa 11 titi limepasuka. Na mfalme alimpigia simu, nimeona ziwa lako limepasuka, hutakwenda theater. Madaktari wakaja kuitendea haki kazi yao, wamevaa vizuri saa 2, Pendo twende theater. Akasema limepasuka. Wakashangaa kweli kweli, mpaka sasa hivi mzima kabisa kabisa. Ashukuriwe Mfalme Zumaridi. Alafu ule mchungaji baba hapa, huyu aliyetoka na wafahamu Gwanche na wafahamu. Mimi Maganzo wameanza hawa. Mimi kuna mtoto wangu wa kwanza mimi yuko chuo kikuu wa kwanza mwaka wa 5 udaktari, wa pili wawili wote wako sekondari. Unaona? Kuna mtoto wangu mmoja anaitwa Lazaro, alikuwa hajiwezi. Huyu tulikuwa tunamdharau muuza keki tu kidampa, yani taka taka anatembea tu usiku, polisi kukwepa, wasalama kukwepa na deli lake la nini zile zilizonunulika zile keki. Keki za kununua watu waliokosa keki mchana ndio wanamtafuta huyu. Mfalme, unisamehe kwa nitakayosema, lakini ukweli tu. Wanamtafuta huyu. Yule baba Gwanchere niliwaombeaga nyumba, mwe mnaombea jirani na kwangu kwa Mwarabu alishanduti, unakumbuka? Wakamuombea kijana wangu Lazaro. Akajiweza. Nikasema huyu binti namna gani? Sasa mfalme kwao huwa atambuliki, haheshimiki, au sio? Nikamdharau Mfalme Zumaridi. Lazaro akawa na akili kweli kweli mpaka sasa hivi. Kwa kweli watu wa Maganzo tunawaonea wivu watu wa Mwanza eti. Kina mama hawana upele, wanene weupe tu, wana hela. Kwa kweli Mfalme Zumaridi unafanya kazi kubwa sana. Na sisi nataka tuje jamani, na sisi tupewe upako. Tusirudi Mwanza tu, tumeenda eti tulikuwa Mwanza tunadanganya danganya, nilikuwa Magu. Ukifika kule simamia ukweli, nilikuwa kwa Mfalme Zumaridi. Basi ainuliwe Mfalme Zumaridi. Haya, mimi nina mengi ya kusema, lakini muda unatutupa mkono. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Labda kama kuna mwingine hapa anaweza kutoa mawili matatu, karibu.
Atukuzwe Mungu wa Mfalme Zumaridi. Kwa majina anaitwa John Nyalulu. Mfalme kipindi fulani cha nyuma pale alikuwa mwimbaji mwenzangu AIC.
Kuzaliwa kwake Mwokozi Yesu kulitabiriwa zamani.
Ainuliwe mfalme. Basi mfalme alitumika katika vitu hivyo, lakini sasa hivi mimi mwenyewe kwa kweli nimekubali leo, kwa sababu nilikuwa nasikia tu, leo ndio nimeona. Kwa hiyo haipo haja ya kusema sema maneno mengi ukaleta ubishi, sijui ikawaje. Nimekubali.
Amen.
Mungu wa Zumaridi ni Mungu wa kweli.
Amina.
Basi ninayo mengi ya kusema, lakini kwa ajili ya muda niishie hapo.
Ubarikiwe. Mwimba kwaya na mama hawa walikuwa waimbaji na mama mwenyekiti. Ema ise ema ya ngaya
Asante sana Mfalme, nimeshukuru umeongea mengi. Kwa jina naitwa Nela Mataba, ni mkazi wa Maganzo, jirani yangu huyo. Pia kiukoo nimeoa kwao kama alivyosimulia, tuko jirani. Kwa kweli nilitaka kulia hapa, ila kwa sababu maneno yaliyokuwa yanatajwa hapa ni ya Mungu na ni ya ukweli tu. Kwa kweli amezungumza jirani yangu, kweli alikuwa akija hapo nyumbani na watoto wangu wakicheza pamoja, wanashinda pale, wanashinda pale kama jirani kama kawaida. Cha kushangaa miaka kadhalika hii nilikuja kusikia tu kwamba hivi jirani yako unamjua? Jua jirani yangu nani? Diana. Diana gani? Huyu jirani yako nyumba ya pili ya tatu hapo. Sinafahamu. Sio mwenzio. Kivipi? Sio mwenzio, mtu anakaa na watu maelfu. Kulikoni mimi nilikuwa nakaa na watu 70 kwa siku. Amenizidi. Anafanya shughuli gani? Ana neno la Mungu. Neno la Mungu. Huyu ni yeye. Huyu nilikuwa nikimkuta mara Shinyanga, kwa mara mwisho nilimuona Kahama na zurura zurura, sijui alikuwa sijui kwenye bar. Sidhani kama aliniona kwa sababu na mimi nilikuwa na shughuli shughuli. Nilimuona tu maeneo haya. Nasema Mungu mkubwa. Siku kweli zikaendelea kuvuma kuvuma kuvuma, na baadaye akatutembelea. Wa kwanza kabisa kumuona nilikuwa wa kwanza, nadhani naelewa kabisa.
ukaniomba na 10,000 nikakupa.
Tena 10,000 nimechacha kibaya mno, sina kitu. Nikatoa na mawili matatu. Kwa kweli sitakuwa na mengi sana, ila itabidi nirudi kwake tena kwa mara nyingine tena siku nitakayoipanga ndani ya wiki. Asanteni sana wana Mwanza, mna bahati sana, ila tu nasema kwamba kweli kama alivyotangulia kusema mwenyekiti, mtu kwao akubariki, lakini watakubali tu.
Amina.
Watakubali kwa sababu tuna watu ambao mpaka sasa hivi hata kama ukifika sometime ukisema kunywa soda, wewe ulikuwa kwa Freemason. Hivi Freemason hivi ikoje? Kwanza mimi wanashindwa kumuelewa ikoje ikoje. Kosa mtu awe sijui na hela. Mimi nilikuwa na Vincent vipesa fulani, lakini sikuitwa hilo jina, sijui kwa nini. Kwa kweli, hebu endelea kuhudumia watu. Asanteni sana.
Huyu alikuwa anatembea, anaenda kutembea London. Huyu kutembea tu London. Alikuwa mzee kuvaa makaputula tu na macheni makubwa ya dhahabu. Kibishana shikamo, shikamo. Ukienda kwako unachungulia geti hivi.
Mataba ilikuwa ni neno Maganzo nzima, jina kubwa. Mshike Mungu akurudishie zile mali ulizokuwa nazo. Mshike tu Mungu akurudishie mali ulizokuwa nazo, sio za kueleza. Mtu kwenda kutembea nchi za nje unafikiri mchezo? Anaenda kutembelea London. Kutembea tu passport na na sura tu, nitembee nione nchi. Kwake zikawa sherehe zikomi. Si nini nini wali. Si nini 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 sherehe. Si nini nini tunaenda kuchungulia. Maisha na sare. Majira kuna kachua sare. Ila mimi hajawahi kunikatia. Labda kwa sababu nilikuwa napitishwa na Mungu. Ajili ya mfalme. Kweli kabisa huyu baba anayoyaongea, huyo mwenyekiti anayoyaongea nyumbani kwetu ndivyo ilivyo. Kweli nilitoka Mwanza nikaenda kama kutafuta maisha. Na ndipo Mungu akaenda nikachipukia kule. Nikaenda kufanya kazi kwenye hoteli moja inaitwa hoteli ya Msimba. Hiyo hoteli imejiunganisha na baa. Yule mfalme, nilikuwa upande wa kuhudumia, sio baa, hoteli. Yule mfalme, yule mfalme, yule mfalme Swahili. Nahudumia wali, napakua, napeleka. Jamani watumishi, unalipa shilingi 10,000 kwa mwezi, 20,000 kwa mwezi. Leo mimi 20,000 kwa mwezi naweza nikaisahau hata ngapi? Hata sikumbuki. Sikumbuki kabisa. Sio tu 20. Na sahau hela tu nyingi. Asante sana MC. MC.
Sherehe.
MC.
Amina baba.
Barikiwe.
Amina.
Asante sana.
Washangilie Maganzo.
Watu na utu tuna.
Washangilie, washangilie.
Huyu alikuwa bosi wangu, nimefanya kazi kwenye mahoteli mengi mimi. Maganzo kwa Hussein Viungo nimefanya kazi kwa Giresi dada yake na nani? Na Daudi. Daudi huyo dada yake nimefanya hotelini. Huyu alikuwa bosi wangu kwenye hoteli. Hoteli ya mama yake. Kwa alikuwa bosi wangu huyu, akinikuta sijaja. Wewe tena jamani, kwa nimeenda kuoga, si jamani unisamehe tu jamani, ningie kazini. Haka. Hebu sema kumbe unakumbuka.
Jamani, ainuliwe Mungu wa Zumaridi. Huyu alikuwa ni mhudumu wangu hotelini. Sasa siku moja, niongee tu kwa kifupi. Siku moja kulikuwa kuna utaratibu kwamba wafanyakazi ukifika muda wa kula wanapakuliwa chakula wanakula kwa pamoja. Lakini hiyo siku moja huyu amepakua chakula akaenda kujificha, akaanza kula chakula chenyewe wali. Mwenzake akaja kunistua, bana, nenda kamwangalia Diana amepakua chakula huko anakula. Nikamfuata kule. Alivyoniona hivi, alichokiongea, hii na wewe tusile basi. Kwa hiyo jamani, jambo la kumshukuru Mungu, mimi nilikuwa bosi wake, lakini leo hii nategemea yeye ndo atakuwa bosi wangu wa kiroho.
Amen.
Bosi wangu. Leo nimekuwa bosi wako. I say.
Mshangilie mtumishi wa Mungu.